Mtakimbia. Nakwambia tulikimbia Nakuru. Na nilikimbia bila viatu. Wacha nikwambie. Na tulikimbia kwa lami. Sasa ile kitu yenye iko, mimi nilipata vidonda kwenye miguu baada ya kukimbia sana. Baadaye tukaambiwa sana ya kwamba sasa tukaangaliwa mwili, tukaonekana hii sijui wapi, tukaambiwa uinue mkono juu, sijui fanye hivi, sijui anga, sijui na unaangaliwa height na nini, unaangaliwa mdomo. Yaani tukaangaliwa sana, lakini sikuchukuliwa jeshi. Haleluya. Sikuchukuliwa, I was not taken. And I had thoughts that I have all the qualification to become a mwanajeshi in Kenya. Haleluya. Na kwa hivyo haya, siku nyingine pia nikashikana, tukaenda tukaongea na mkubwa sana, anaitwa ni mkubwa, alikuwa mkubwa wa wanajeshi. Tukaenda kwake usiku tukamwambia tunataka kuingia jeshi. Haleluya. Na kwa hivyo akatuambia leteni makaratasi. Mjamaa mwenye tulienda na yeye hakuwa na makaratasi, hata hakuwa amefanya class 8. Lakini mimi nilikuwa nimefanya form 4. Yeah. Tukaenda. Akaambiwa wewe kijana enda ujue vile utafanya upate certificate. Na mimi nikapatiana certificate zangu. Let me tell you. Tulipofika siku ya kwenda kuchukuliwa jeshi, huyo kijana akachukuliwa, sikuchukuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukuliwa na hakuwa na makaratasi. What am I trying to say? Tuliangaliwa sura, wanajeshi wanaangalia sura na kuangalia kimo na nini. Haleluya. Lakini waimbaji hapa wametuimbia na wakasema ya kwamba Bwana haangalii kama wanadamu waangaliavyo, katika jina la Kristo, ya kwamba wanadamu hutazama sura wakasema huyu anafaa, lakini Mungu anatazama moyo katika jina la Kristo. Anatazama moyo wako, anatazama, je, huyu nikimpatia hii kazi itakuwaje? Anaangalia moyo. Haleluya. Na mimi huo wimbo ambao wameuimba, kwa sababu tuko na nyimbo zetu katika YouTube utaandika CFF Pipeline Sunday School Choir. Haleluya. Huo wimbo ni nyimbo zetu za choir za Sunday School, na tulitunga na Sunday School. Haleluya. Na katika wimbo.